Bwana, naomba leo tuwekane sawa kidogo. Kuna vitu tuviweke sawa, kuna vitu vieleweke, kuna vitu nataka watu wavielewe. Mashabiki wenzetu wa Young Africans waelewe, mashabiki wa Makolo waelewe, sawa, lakini pia wachambuzi mwelewe na wanahabari baadhi mwelewe, sawa, kwamba nini tunachokimaanisha. Tumeona kelele nyingi mitandaoni, tumeona kuna vitu vingi vinaongelewa mitandaoni na tunafuatilia, tunaona yani kwamba watu wanamaanisha nini, wanafikiria vitu gani, lakini nataka niwawekee clear kidogo muelewe. Unajua, tunaweza tukawa tunafanya kitu hiki kimoja, mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans, lakini mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tunaweza tukawa tunafanya kitu kimoja, sawa, ama ma influencers wa Yanga na Simba tunaweza tukawa tunafanya kitu kimoja, lakini tunatofautiana tu kwenye namna ya kufanya. Kwenye namna ya kufanya, mmoja akawa na namna yake ya kufanya, mwingine akawa na namna yake ya kufanya, lakini lengo likawa ni moja. Sasa hapo kwenye namna ndo penye shida. Kuna watu wanataka tufanane namna ya ufanyaji wao na sisi tunavyotaka kufanya ama tunavyoona ni muhimu kufanya, sawa. Young Africans ni timu ambayo inawajali sana na kuwaheshimu na kuwapa thamani na kuwapa priority mashabiki zake na wanachama, sawa. Ndani ya Young Africans kila mtu anajua na ana play part yake kwa usahihi. Shabiki ana play part yake kwa usahihi, mwanachama ambaye ana kadi ya wanachama Young Africans ana play part yake kwa usahihi, lakini viongozi wana play part yao kwa usahihi, timu kama timu ina play part yao kwa usahihi, bila mwingiliano, bila unasema mchanganyiko, sawa. Sasa Young influencers au ma influencers wa Young Africans, sisi hao kina Baraka, Kevo, Godianga, wengine wengine wengi tu. Mnatamani kuona tunapiga kelele, tunabishana, tunaongea kwa kupayuka, sawa, pale timu yetu pengine kuna vitu haviko sawa ama haviko vizuri ama haviendi vile namna ambavyo tunaona ni nzuri ama sahihi. Mnatamani kuona tukipiga kelele mitandaoni, lakini utaratibu wetu sio huo, sawa. Namna ambavyo wenyewe tunaona ni sahihi kufanya, tunaona sio hivyo ambavyo nyinyi mnataka. Sio kama hatukemei, sio kama hatukosoi, sio kama hatushauri wala hatutoi mawazo yetu. Hapana, tunafanya yote haya, lakini kwenye namna nzuri ambayo ni tofauti na ya kwenu ama ya kwao. Leo hii GB atoke apige kelele aseme Mo hatumtaki. Kesho atoke nani anaitwa nani huyu Kisugu anasema tunamtaka Mangungu. Kesho kutwa atoke Mandala aseme hatumtaki Selemani. Kesho kutwa no. Young Africans haina utaratibu huo, sawa. Na wala sisi mashabiki wa Young Africans au wanachama wa Young Africans hatujajiwekea utaratibu huo, sawa. Tunaamini umoja wa timu, mshikamano wa timu, sawa, lakini pia muunganiko wa timu ni kitu muhimu zaidi kuliko chochote kile, hasa katika nyakati ngumu. Kwa hiyo kwenye mambo mazuri, kwenye vitu vizuri, kwenye mambo ambayo kila mtu anayafurahia, basi mtaona tukiongea, tukisifia, tukijinathibu, yani tukijigamba, tukijitapa mitandaoni very clear, bila wasiwasi na bila kumwogopa mtu. Lakini pia pale inapokuja kwenye kuonewa, kwenye kukandamizwa timu yetu, kwenye kuna shida yote ambayo inataka kuikuta Young Africans, basi hatutokuwa waoga ama kukaa nyuma kukosoa, kupiga kelele, kuwaambia, kukemea ama kurekebisha kwa kupitia sauti zetu, sawa, na vile ambavyo tunaweza kusikika kwa watu au mashabiki wenzetu. Lakini inapokuja swala la kujaribu kuongea vitu vya timu yetu, maswala ya timu yetu, maswala yetu nyeti, sawa, namna gani turekebishe, kipi kifanyike, sawa, kipi cha kushauri, kipi kisifanyike, upo utaratibu wetu mzuri zaidi ambao tumejiwekea sisi kama mashabiki na wanachama wa Young Africans, ambao sio lazima tufanye kama vile ambavyo nyinyi mnataka, na wala sio lazima nyinyi waandishi wa habari wala nyinyi wachambuzi na wala nyinyi mashabiki wa Makolo mjue sisi tunafanyaje. Sawa? Ningependa tu kuwaambia sisi tunakosoa, tunarekebisha, sawa, tunakemea, tunahoji, lakini in a good way and a proper way ambayo tunahakikisha haitoweza kuleta shida, sawa, Kwetu na mashabiki wenzetu, kwa sababu kila mtu anaweza akawa na mawazo yako. Lesa shumu mawazo yako yakawa yanapingana na wengine na tayari umeshapayuka mitandaoni. Huoni kama unaleta shida? Lesa shumu mawazo yako au maono yako pengine yapo sahihi sana, sawa, lakini wengine wakayaona sio sahihi. Wewe huoni kama unaweza ukaleta shida au ukaleta mchanganyiko? Upo utaratibu sahihi na mzuri ambao tumejiwekea kwa ajili ya kuyafanya hayo bila kuleta shida kwa mashabiki wenzetu, lakini pia bila kuleta shida na kuaffect umoja na muunganiko wa timu yetu. Sawa? Kwa msitake tufanye vile ambavyo nyinyi mnataka. Sisi kupiga za makelele, kuianika timu yetu, kuikosoa, kuisema ovyo ovyo timu yetu mitandaoni sio utaratibu wetu. Yaani sio kabisa vitu vyetu. Leo naamka nasema hiki, kesho naamka nasema kile, kesho kutwa nasema kile. Hapana. Lakini sio kama hatuongei pale penye shida, penye changamoto, penye makosa, panapohitaji kurekebishwa, sio kama hatukosoi wala sio kama hatuongei. Na uzuri Young Africans, timu yetu inatoa nafasi na inatoa, yani inawapa uhuru mashabiki na wanachama, sawa, kuweza kuongea, kuweza kuleta maoni, kuweza kukosoa, kuweza kuwafikia viongozi wao. Yaani viongozi wa Young Africans sio viongozi wale ambao hawaonekani wala hawapatikani wala hawashikiki wala hawajulikani wanakaa wapi. Viongozi wa Young Africans wanafikika, viongozi wa Young Africans wanasikiliza, viongozi wa Young Africans wanakupa haki, wanakupa ile unasema tuseme ni haki ama thamani yako wewe kama shabiki ujione. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa fan engagement kwa upande wa Young Africans kinafanya vizuri, shabiki anajifeel kuwa part ya timu, lakini sio kwa kuropoka huko mnapotaka nyinyi turopoke. Sisi tunao utaratibu wetu mzuri, na pengine baadhi ya maamuzi ambayo yanafanyika pengine ni mawazo yetu, pengine ni mawazo ya mashabiki wengine ambao wanapata hiyo access ya kuwafikia viongozi wao, na mwisho wa siku wakaweza kuyafanyia kazi na kutatua mambo. Kwa hiyo sio lazima tufanye vile ambavyo nyinyi mnataka. Tuna namna yetu nzuri na sahihi ya kufanya ambayo haitoikosi wala kugharimu timu yetu wala kugharimu umoja na kugharimu ule mshikamano tuliokuwa nao. Sababu moja ya sifa ya Young Africans ni umoja, mshikamano, upendo, lakini pia kusikilizana ambavyo wenzetu hawana. Wanatamani kuona sisi vya kwetu vinavunjika, sio kuimarisha na vya kwao ama waige wajifunze. Wanatamani kuona sisi tunavunjika. Wanatuma watu, wanatuma wachambuzi, wanatuma waandishi wa habari, wanatuma watu wengine tofauti tofauti kwa ajili ya kuvunja iko kitu ambacho tuko nacho. Lakini tuwaambie hamwezi kukivunja kwa sababu tunajua nini tunachokifanya. Sawa? Sisi ya timu yetu, kwa nini tukwambie wewe? Yale ya timu yetu sisi, kwa nini wewe uyajue? Hapana, hatuna, sio watu wa hivyo. Sisi tumefundwa she. Sisi tumefundwa, mashabiki wa Young Africans, wanachama tumefundwa. Sio watu wa kupayuka payuka. Tutawasifia timu yetu, tutaipigania, tutaitetea, sawa? Na nyote mtasikia kwenye mitandao and whatever, lakini sio pale kwenye kukosoa ama kuianika au kuiweka uchi timu yetu, sio utaratibu wetu. Kwa ni wajibu nyinyi ambao mnajaribu kuzozana huko kusema oh, mashabiki wa Young Africans hamuisaidii timu yenu sijui nini, sio kweli. Tunaisaidia sana na viongozi wanatambua mchango wa mashabiki wote wa Young Africans, wale wanaosafiri na timu, wasiosafiri, wale wanaoingia uwanjani, wale wasioingia uwanjani, wale wanaokata kadi za wanachama, wale wasiokata kadi za wanachama, wote wanathaminiwa na uongozi wetu na wanajua namna gani ya kuwaweka karibu na kuyapokea maoni yao na kuwasikiliza kile ambacho wanakitaka. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na ya kwenu. Kwa msitulazimishe tuwe kama nyinyi, hilo tu. Nadhani leo tutakuwa tumeelewana, it's very clear. Mjue sasa kwamba sio kama hatuongei, tunayaongea, sawa, lakini sio kwa namna unayotaka nyinyi, sio kwa vile ambavyo nyinyi mnataka tufanye. Hapana.